Chabo TV. Kwa habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo, usisahau kubonyeza alama kusubscribe, kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na habari zote zinazotrendi hapa Bongo.
Ili nahisi itakuwa ni balaa nzito, inaweza ikawa ni pigo lingine tena kutoka upande wa Kajala Masanja na baba watoto wake P-Funk Majani. Inauma sana ise. Bwana, imeonekana kuna video moja inayosambaa mtandaoni hivi hadi sasa ikimuonesha mtoto wa Kajala akiwa analia, analia kwa uchungu sana, analia kwa uchungu sana. Kama unavyoona mtu wangu hapo video mwanzoni inavyoonyesha jinsi gani anavyolia, inamaanisha jinsi gani aliumia baada ya tukio lake lililoweza kusambaa hivi karibuni likionyesha bwana Rayvanny kupost Insta story kuonyesha wapo romantic love na mtoto wa Kajala Paula, akiwa kuna love bite fulani hivi ya wamekaa kwenye gari, nyingine ikionyesha hapo kama kitandani. Nahisi ile video baada ya kusambaa, Paula anaonekana akilia sana kwa uchungu mkubwa sana, ikionekana akilia aidha kutegemea kama ingeweza kusambaa vile ile clip yake, au anaweza kama kipindi kile walivyokuwa wamekaa wanajisnapu, hakutegemea kama angeweza kushare Rayvanny kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukizingatia bado yeye ni mtoto mdogo, ni ana miaka 19, japokuwa kesi yao ni hisi ilikuwa ni kesi kubwa juzi kati hivi kama ilivyosemekana walipelekana Oysterbay na kesi ilikuwa imevuma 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 na ikapelekea paka Rayvanny na Hamisa Mobetto kukaa ndani kwa kunavyosemekana, lakini eti kuwa Hamisa Mobetto yeye ndio koadi, yani koadi na maana, yani yeye ndo anayetoa pasi, yani yeye ndo aliyofanya mchongo mzima kukutanisha Rayvanny na Paula. Wazee wa mambo tukaendelea kuchunguza hapa na pale hapa na pale, Hamisa yeye akatoa habari na kutaka kusema kuwa ile post ambayo alipost Kajala Instagram kusemekana kuwa yeye ndo aliyefanya mchongo mzima kukutanisha Rayvanny na Paula aufute. Inaweza ikawa ni balaa lingine hili. Na mambo alikaenda akaenda kutokana na Hamisa Mobetto akawa na mwanasheria wake, zile mwanasheria wake akasimamia hilo swala, lakini mpaka dakika hii ile posti haijafutwa. Je, inawezekana kuwa Kajala amekaidi au Kajala ameleta dharau? Kwa sababu barua ilionekana na ilitumwa, lakini baada ya kuonekana vile yeye Kajala kwa kutaka kuwa nyuma, ikabidi awe mstari wa mbele na bibi baba wake ambaye ni Harmonize kwenda kituo cha Oysterbay kwenda kuripoti kuhusiana na swala la mwanae kuvujishiwa video. Hii swala ni watu wengi wameumizwa sana, kwa sababu ni mwanamke mdogo, ni bado ni young children, kuwa inahitaji muda mwingi angespend katika elimu, angespend katika kuhangaika na elimu yake na maisha yake, ikakini inapopelekea imeletea mtafaruku kuwa watu hawakuamini kwa walichokiona. Watu wengine wanaweza kusema labda ameedit, lakini yule ni mwenyewe. Yani inauma sana, lakini kwa haina jinsi, kwa sababu mambo yameshatokea. Kwa hiyo mtoto bado analia sana kwa uchungu mno, yani kaumia sana kwa haya matukio yaliyotokea. Yani kaumia, inavyosemekana ni kaumia sana, bado mpaka dakika hii analia, yani analia kwa uchungu sana. Embu tujitahidi kumwombea mtoto Paula asifikie katika mambo mabaya, au asije kafikiria negative, akafikiria vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wake, akafanya vitu kinyume. Hii inabidi tumuombee sana jamani wa Tanzania, tumuombee sana ili swala liendelee kuisha.
lipotee kabisa, kwa sababu sio sifa nzuri kwa wasanii na jamii nzima inazunguka kwa industry ya sasa hivi Tanzania hii. Na hisi hata mashabiki ambao wanamshabikia Rayvanny inaweza kama wengine wameumia, wengine wameona ni sawa. Na issue nzima bado inaendelea kuhusiana na Rayvanny kuwa na Hamisa Mobetto kule Oysterbay waliwekwa ndani bwana. Baada ya kuwekwa ndani, kesi ilienda, unaambiwa walikaa ni muda mrefu sana Harmonize na Kajala kusuluhisha hii tatizo. Walitumia muda ndani ya masaa 5 kupambania hii swala, kuweka usawa wa mambo haya. Lakini Mungu sio Asumani, dua za watu kumwombea Rayvanny, inayosemekana washatoka polisi sasa hivi wapo huru na kuendelea na harakati zao. Kwa hiyo hii ni swala la kuzidi kuombeana, kwa sababu kukaa polisi sio kitu kizuri bana, yani sio kitu kizuri kweli kweli. Lakini mambo yakizidi kuendelea hivi yanaweza kaa sio mambo mazuri, kwa sababu kama sasa hivi Rayvanny ajue kabisa kuwa ameshamuumiza mtoto. Mtoto analia kwa ajili yake, mtoto analia kwa sababu ya video zile zilizosambaa, yani inamaanisha kaumia sana. Kwa hiyo kitu hicho ambacho alichokifanya Rayvanny sio kitu kizuri, na hisi labda kwa huko baadaye na mambo yanavyozidi kuendelea, ningeona angezidi kubadilika na angeachana nao mambo ambayo anaofanya Rayvanny, kwa sababu mtoto analia kwa ajili yake. Sio kitu kizuri. Yani nimeumia sana, nimeumia sana. Yani ni mambo ndo hivyo hivyo yanaendelea, na mambo bado makubwa, nahisi kesi bado inaendelea chini kwa chini. Lakini inavyosemekana Rayvanny ametoka kwa dhamana, inavyosemekana mpaka dakika hii kesi ambayo Rayvanny aliyobakia nayo ni kesi ambayo inaonekana ya kuvujisha video mtandaoni, yani matumizi mabaya ya mtandao. Lakini mpaka dakika hii bado inaelezwa kuwa yule mtoto wa Paula Kajala, yani Paula, bado inavyosemekana ni sita kwa maneno ya watu. Baada ya kuzumu kutafiti mambo ya ndani, ikasemekana kuwa Paula ni sita. Kwa hiyo alisomea elimu ya watu wazima ni sita. Kwa maana hiyo sio mwanafunzi kama inavyozania, ndio maana hii kesi ameweza kupata dhamana. Lakini kama ingekuwa ndo vile ambavyo tunavyozania, hapa ingewezekana ndugu yetu bana Rayvanny angeweza kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Kwa maana hiyo pona pona za hapa na pale, nashukuru bwana, kumbe Paula, kumbe yeye ni sio mwanafunzi. Kwa maana hiyo kesi imeenda kama hivyo na imeishia. Kwa hiyo hapo Rayvanny amebaki na kesi moja tu ya uvujishaji video na utumiaji mbaya wa kimtandao. Tumuombee pole sana Paula, tumuombee pole sana Paula, asilie sana kwa sababu hii ni mistake zinatokea, na si akachukua hatua mbaya ya kufikiria kuchukua hatua yoyote mkononi mwake kwa sababu akaona kuwa ameshadhalilishwa, hana thamani. No, kudhalilishwa kupo, lakini inabidi aendelee kustruggle, awe strong, azidi kupambana. Mtu wangu wa Chabo TV, naomba udondoshe comment yako hapo chini baada ya interview kusikiliza. Kwa wewe mtazamaji uliosikiliza interview hii, una maoni gani na una mtazamo gani? Usisahau kusubscribe Chabo TV, kulike na kucomment na kushare. Uwe mtu wa kwanza kupata taarifa hii. Asante sana.